Na mtazamaji, basi tuweze kupata taarifa zaidi kutoka kwa masala haya ya uchaguzi na Zubeda Kananu, labda kwako sasa.
Naam, shukran sana Ali Manzu. Mtazamaji, ni kwamba Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC tayari imeanza matayarisho kuhusiana na uchaguzi mdogo unaotarajiwa kufanyika tarehe 17 mwezi huu wa Oktoba, ambapo tayari tume hiyo imeikabidhi tume ya IEBC bajeti ya uchaguzi. Naam, kunradhi, tayari IEBC imeikabidhi Wizara ya Fedha bajeti ya uchaguzi huu ambapo inakadiriwa kwamba takriban shilingi milioni 340 zitahitajika kuendesha uchaguzi katika maeneo ya Siaya, Matungulu, Kibwezi Magharibi na chaguzi 4 za wadi. Kwa ujumla ni kwamba shilingi milioni 340 zitahitajika kuendesha uchaguzi huu. Na ilivyo ni kwamba sajili iliyotumika wakati wa uchaguzi mkuu wa Machi tarehe 4 ndio bado itatumika katika uchaguzi huu, na mfumo wa elektroniki utatumiwa kuwatambua waliopiga kura watakaojitokeza kushiriki uchaguzi huu. Simu za maafisa pia ziko tayari, zile ambazo watakuwa wakitumia kupeperusha matukio kutoka vituo tofauti vya upigaji kura, na tayari pia kampuni ambayo itatumika katika kupeperusha matukio hayo pia imetambuliwa. Maafisa bado wanapewa mafunzo kuhusiana na uchaguzi huo mdogo utakaofanyika tarehe 17, na inatarajiwa kwamba mafunzo hayo yatakamilika kutolewa tarehe 12 mwezi huu wa Oktoba. Wagombezi wa maeneo labda ya Matungulu, Ilima, Mnagei, Kahawa Sukari, Benane, kaunti ya Siaya na Kibwezi Magharibi tayari pia wamewasilisha mbele ya tume ya IEBC stakabadhi zao za kuwawezesha kugombea viti hivi. Kwa ujumla, labda tukigusia tu ni kwamba kesi 188 zilikuwa zimewasilishwa mahakamani kuhusiana na uchaguzi mkuu wa mwezi Machi mwaka huu, na kesi 28 zilihusishwa na viti vya ugavana, 13 zilihusishwa na viti vya useneta. Na viti vya useneta tukiangalia kesi 70 zilikuwa za ubunge, kesi 9 za wawakilishi wa wanawake na kesi 67 wawakilishi wa bunge la kaunti. Kesi 5 pia zilihusishwa na wale wa maspika wa bunge maeneo ya kaunti, maspika wa bunge za maeneo ya kaunti kulikuwa na kesi 5, lakini kwa sasa kufikia sasa tunaona kwamba magavana wawili na seneta mmoja ni kati ya wale ambao wamepoteza viti vyao, na uchaguzi wa maeneo 7 unatarajiwa kufanyika tarehe 17 mwezi huu wa Oktoba. Manzu.